Nawapa taarifa hizi, enyi mataifa, sikia habari hizi, enyi mataifa. Simlitangaza kufeli kwangu, mkatangaze kufaulu. Simlitangaza kuumwa kwangu, mkatangaze na kupona. Nimerudi, nimerudi tena. Oh, nimerudi, nimerudi tena. Nina nguvu za Bwana, nimerudi tena. Wachawi hamniwezi, nimerudi tena. Nimerudi, nimerudi tena. Jamani, nimerudi, nimerudi tena. Ah, nimerudi, nimerudi tena. Oh, nimerudi, nimerudi tena. Walidhani wananikimbiza, kumbe wanisindikiza. Walidhani waniogopesha, kumbe waniimarisha. Walidhani wananikimbiza, kumbe wanisindikiza. Walidhani waniogopesha, kumbe waniimarisha. Nimerudi, nimerudi tena. Nimerudi, nimerudi tena. Mimi nimerudi, nimerudi tena. Nina nguvu za Bwana, nimerudi tena. Wachawi hamniwezi, nimerudi tena. Jamani, nimerudi, nimerudi tena. Mimi nimerudi, nimerudi tena. Ah, nimerudi, nimerudi tena.
Enyi wachawi sikilizeni, tena zingatieni. Si mlikuja wawili kuja kuniloga mimi, leo hii mkaongezeke, maana nimerudi tena. Leo hii mkaongezeke, maana nimerudi tena.
Nimerudi, nimerudi tena. Nimerudi, nimerudi tena. Mimi nimerudi, nimerudi tena. Nina nguvu za Bwana, nimerudi tena. Wachawi hamniwezi, nimerudi tena. Jamani, nimerudi, nimerudi tena. Mimi nimerudi, nimerudi tena. Ah, nimerudi, nimerudi tena.
Biblia inasema Waefeso 3 mstari wa 12, katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kuamini. Ndugu mpendwa, baba, mama, napenda leo hii niwashauri kwa neno la Mungu. Paulo aliweza kuikataa dhambi kwa njia ya ujasiri. Aliacha kuua, akakimbilia kumwamini Yesu, ndipo alipompendeza Mungu. Leo wewe unastahili kuikataa dhambi kwa nguvu zote, bila kukubali washauri ambao wanakushauri kwa kwenda kuloga, kwa kwenda kuzini, kwa kufanya ukahaba wa aina yoyote. Biblia inasema atakaye kunifuata mimi sharti ajikane mwenyewe.
Ndugu yangu, kubali unapokuwa umeokoka, maadui zako ni wale watenda dhambi, wanataka wakuvute uende nje. Leo ninakushauri sasa, muamini Yesu, hebu tubu dhambi zako zote ili Bwana aweze kukusamehe na pia uweze kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Amen.